Naam, karibu tena mtazamaji. Mama Kawe, tulikuwa tumefika mahali kwamba umesema ukaitwa na kijana.
Yeah.
Kijana kwambia unikumbuki, alafu ni
Nikamwambia hapana. Akaniambia ukumbuki tulikuwa tunasoma shule fulani? Ah, nikamuuliza ni wewe? Ala.
Alikuwa amebadilika sana.
Akaniambia ni mimi. Ni mimi. Wakati nilimaliza shule, mimi nilipata kazi Nanyuki. Niliandikwa Nanyuki, sasa nafanyanga kazi huko Nanyuki. Na ningependa unitembelee huko Nanyuki. Sasa nikajua sasa hapa nimepona. Si mimi nilikuwa nauliza hii mboma nitatoka lini? Sasa saa hii ndio nitatoka.
We nayo nayo.
Ehe. In fact tukaongea, tukapangana yenye mahali nitaenda nimpate ndio tuende. Akaniachia 20 bob. Kwa sababu fare sasa ya kutoka hapa kwetu kwenda kwao tulikuwa tunalipa 10 bob. Mimi sijui nilibeba nguo moja ama ni mbili, nikaweka tu kwa karatasi, the following day mi nikaenda. Nikaenda nikampata mahali alikuwa ameniambia nimpate, na tukaenda. Tukaenda na
Umeenda kuolewa kabisa ama?
kuenda kuolewa. Kwa sababu mimi sasa sikuwa nataka kukaa kwa hii mboma, kwa sababu kwa hii mboma hakuna mtu anataka kuniona. Wote wamenichukia. Kila mtu hataki kuniona. Sasa mimi nilikuwa natafuta mahali at least nitapendwa, nitapata mtu wa kunipenda.
Utapendwa. Na mzee baba yako
Mzee alikuwa ananipenda sana.
ulimwambia kwamba unaenda?
Hapana. Kwanza hata alikasirika sana wakati alikuja kujua. Sasa mimi tukaenda na kijana yangu. Tukaenda Nanyuki na tukaanza maisha. Within no time nikapata mimba. Nikazaa kijana first born. Lakini hapa before nipate hii mimba kuna wakati alinichapa. Na mimi sijui hata alinichapia nini.
Nani huyu kipenzi chako?
Kuna wakati alinichapa na sijui kwa nini alinichapa. Lakini nikasema tu ni sawa, mimi nikaendelea kukaa kwa sababu sikuwa nataka kurudi huko. Sasa nilikuwa nitoroke huko kabisa nikae mahali mbali na nyumbani.
Na mzee hakukutafuta wakati huu?
Hapo tutafika.
Ehe.
Sasa nikapata mimba. Nikazaa mtoto kijana. By that time huyu bwana yangu sasa alikuwa amefungua ka duka kandogo tu, hizo za kitambo zilikuwa zinaitwa kioski. Alikuwa ameweka ka kioski. So mimi nilikuwa nauza kwa ile kioski na yeye alikuwa anaenda kazi. Sasa sijui ni utoto, sijui ni nini. Sasa akienda kazi mimi naachwa hapa kwa kioski, nachukua mkate na soda naanza kukunywa na kukula mkate. Sasa
Unakula stock.
hivyo sikuwa najua mimi. Nilikuwa tu ni ile tamaa ya kukula mkate na soda. Sasa siku moja alienda akakuja akanipata ninakula mkate na soda. Alinitandika. Alinitandika. Akaniuliza chakula iko, kwa nini ukuli chakula unataka tu kukunywa soda na mkate? Sasa unajua singemjibu kwa sababu mi sasa huko nyumbani nilikaa na uoga mingi sana, hata hapa nilikuwa nakaa na uoga. Na tena unaona alinichapa mara ya kwanza, so ni mimi nikaanza kumuogopa. Sasa nikamwambia sitakunywa tena, sitakunywa sana, sitakula mkate tena. Tukaendelea. Kuna mama alikuwanga rafiki yangu. Siku moja mama akakuja akanitembelea hapo kwa hako ka kioski.
Huyo mama.
Mama tu rafiki wa area akanitembelea. Nikapika chai, tukakunywa na yeye hapa kwa duka, kwa kioski hapo. Sasa zile vikombe tulikunywa nazo nilikuwa nimewekelea mahali hapo kwa kioski, sikupeleka huko nyuma. Bwana yangu akatoka kazini saa 11. Wakati alikuja akapata zile vikombe tulikuwa tumekunywa nazo nini? Chai. Wacha anitandike. Akiniuliza kwa nini nimeweka vikombe hapo. Alinichapa. Hai. Sasa nikashindwa, kwani huku nilitorokea ni wapi? Hakuna raha, hakuna raha. Nilikuwa nafikiria at least huku nitapumzika, kumbe nimetoka kwa sinda nimekuja kwa sinda zingine. Kila saa hapa nikupigwa, nikupigwa, nikupigwa. Anyway, mi tuliendelea tu. Huyu mtoto akiwa na mwaka moja, mimba ingine. Nikapata mimba ingine second born. Sasa wakati nilipata hii mimba ya pili, Nikasema wacha nitafute kasichana at least kawe kananisaidia.
Mm. Msichana wa kazi.
Yeah. Nikatafuta kasichana kandogo, wakati huo tusichana tulikuwa tunaandikwa tundogo.
Mm.
Tukaanza kukaa nako. Siku moja huyu bwana yangu akapata ninakula chakula hapa kwa kioski jioni.
Mhm.
Akaniuliza, akaingia huko nyuma. Akapata msichana ni kama huku amejiwekea chakula.
Mm.
Akarudi hapa mbele. Akaniuliza kwa nini msichana hakuli chakula? Nikamuuliza ala, hajaweka chakula na iko hapo.
Mm.
Nakwambia alinitandika.
Mm.
Akaniambia uingie mara moja na uende umwekee chakula.
Mm.
Na saa hiyo niko na mimba, nimebakisha mwezi moja nizae.
Mm.
Nikarundi nikamwekea kwa sababu sasa sitaki kupigwa tena. Lakini sasa nikajiuliza sasa hii ni nini? Yaani chakula iko hapo sasa, hata mtoto huyu msichana kujiwekea chakula ni sinda. Nisipomwekea sasa mimi nikuchapwa. Mimi nikatoka nikaenda kwa, tulikuwa na marafiki wengine huko walikuwa wanafanya Nanyuki General Hospital. Sasa mimi nikaenda kwao, walikuwa pia na kanduka mbali kidogo. Nikaenda kwao. Sasa nikasimama hapo nikilia tu nikiwaambia vyenye amenifanyia.
Mm.
Ule mwanaume alikuja mbio, akaruka, alikuwa anataka kunipiga teke.
Mm.
He, hao walimzuia ndiye asinigonge. Aki angenigonga hiyo ningekufa.
Mm.
Sasa hao wakanificha huko ndani.
Mm. Mhm.
Huyu akarudi. Hao kwa sababu walikuwa wanafanya hospitali wote wawili, bwana na bibi, wakaniambia sasa, kwa sababu huyu bwana wako anaonekana ako na mahasira mingi na tujui ni ya nini, hatutakupeleka kwetu.
Mm.
Tunakupeleka hospitali, tuseme uadmitiwe, ukae huko, kwa sababu ukiwa hospitali hata kuja kukupiga ukiwa hospitali.
Mm.
In fact nilienda nikaadmitiwa Nanyuki General Hospital. Ni kama mtu mgonjwa na sikuwa mgonjwa.
Mm.
Nikakaa huko wiki moja. Kukaa wiki moja.
Nani analipa bili?
Hiyo ilikuwa ya serikali, Nanyuki General Hospital hakuna hiyo ilikuwa inalipwa.
Mm.
Sasa naona hao sasa walikuwa wananiletea chai asubuhi.
Mm.
Walikuwa wananiangalia hiyo wiki moja vizuri. Lakini waliongea na ule jamaa akasema sasa hana mambo, nirudi nyumbani.
Mm.
Nikadischarge hospitali, nikarudi.
Mhm.
Sasa wakati nilirudi nilipata kale kasichana ni kama nikatafutia kazi kwingine, sikumpata.
Mm. Alimtoa.
Alimtoa, sikumpata.
Mhm.
Sasa mimi nikaendelea kukaa na mtoto wangu na mimba yangu hapo. Sikukaa sana, nikazaa huyu mtoto wa pili.
Mm.
Sasa wakati nilizaa huyu mtoto wa pili nikakaa, nikakaa, nikaona hapana, hapa sitakaa. Nikamwambia
Na unazaa mtoto wa kwanza, wa pili, je, una mawasiliano yoyote na mzee baba nyumbani?
wakati nikurudisha nyuma kidogo Lulu, wakati nilizaa huyu mtoto wa kwanza, baba alikuja.
Mm.
Na sijui nani alimuelezea mahali tulikuwa tunakaa.
Mhm.
Alijileta ye mwenyewe. Mimi wakati nilimwona nilistuka, nikashindwa. Ai, amejuaje mahali mimi nilienda?
Mm.
Lakini hakuwa na mambo, alikuja akasema nataka tu, alikuwa anataka kujua tuko namna gani.
Mm.
Alikuja na nyama, I think ilikuwa kilo 3.
Mhm.
Na hiyo siku nilikuwa nimepika githeri. Imagine, badala ya niende nipike ile nyama nimpelekee, mimi nilimwekea hii githeri nilikuwa nimepika.
Mm.
So nikarudi huko nyuma sasa nilikuwa natetemeka, natetemeka.
Mhm.
Lakini aliniita akaniambia mimi sina mambo, nilikuwa nimekuja kuona mjenye mko.
Mm. Ndo hapo sasa mkaanza kuelewana.
Hakuwa na mambo.
Lakini je, uliweza kumwambia babako kwamba mume uliokuwa naye alikuwa anakupiga?
Hapana. Imagine sikuwa nasema.
Unamfichia tu?
Imagine sikuwa nasema, mimi sijui ni nini.
Mhm.
Sikuwa nasema. Sasa baba yetu hakuwa na shida, alienda. Sasa mimi sasa wakati nilipata huyu second born, ndio niliona sitakaa hapa.
Mhm.
Nikaambia huyu mzee bwana yangu sasa, kwa sababu alikuwa amejenga huko nyumbani.
Mm.
Nikamwambia wacha mimi niende huko Gisagi sasa, mimi nikae huko na mother in law.
Lakini hajui kwamba wamtoroka.
Sikutoroka.
Wamtoroka hizo shida za hapo.
Sasa namuondokea kwa sababu hii kuchapwa imekuwa mingi sana.
Mm. Mhm.
Mimi nikaenda huko nyumbani, sasa tukaanza kukaa na mother in law huko na hao sisters in law.
Mm.
Kama ni kutafutia ng'ombe majani, tunaenda kutafuta tukiwa sisi wote, hivyo hivyo hivyo.
Na yeye alitafuta transfer bwana sasa.
Mhm.
Akakuja sasa karibu na nyumbani, akakuja kufanyia kazi karibu na nyumbani.
Mm.
Sasa ofisi zao mahali alikuwa anafanyia zilikuwa mbali sana na nyumbani hapa kwao.
Mm.
Sasa wakati alikuja hapa karibu na nyumbani, sasa tulikuwa tunalima.
Mm.
Alikuwa ananifanyisha kazi mingi sana sana sana. Tulikuwa tunalima.
Mm.
Sasa kuna wakati tulilima nyanya. Nyanya zikakua vizuri, zikakua rende sasa kupeleka soko.
Mhm.
Hizi nyanya wakati huo tulikuwa tunauza nyanya 5 10 bob, nyanya 5 10 bob.
Mhm.
Alikuwa anahesabu nyanya 5 5 10 bob, ajue ni zimetoka 10 bob ngapi, nipeleke soko.
Mm. Mm.
Na nikirudi kama hakuna 10 moja zenye alihesabu, hiyo ni kuchapwa.
Utasema iko wapi? We.
Sasa tuliendelea hivyo, akaenda akakomboa shamba mahali kwingine mbali sana.
Mm.
Nilikuwa naenda huko ninalima, ninalima, Lulu nililima ya ukweli kabisa. Sasa unajua sasa ile kunichapa alikuwa ananichapa, mi alikuwa ameniweka uoga mbaya sana.
Mm. Mhm.
Na angepata nimeketi chini bila kufanya kitu, hiyo ni kuchapwa.
Mm. Akija ni kama askari.
So kwa sababu nilikuwa namuonea mbali akikuja, mi nikikaa naweka kifagio karibu na mimi.
Mm.
Kwa sababu nikimuona nasimama naanza kufagia.
Oh. Mm.
Naanza kufagia na najifanya nilikuwa nafagia hivyo. Sasa niliendelea hivyo, in fact nilikuwa namuona nastuka hivi, nikimuona tu nikustuka hivi. Sasa nikaona
Ukiona ukishtuka, lakini usiku mnalala pamoja.
tunalala pamoja.
Ushtuki.
Imagine. Imagine.
Ehe.
Tulikuwa tunalala pamoja.
Mm.
Sasa tuliendelea hivyo, ikafika mahali nikaona hapana, hii kupigwa sitavumilia.
Mm.
Sasa nikitaka kutoroka, nikaweka nguo kwa sanduku.
Mhm.
Nikienda kutoka hivi, nikapatana na yeye. Alichukua zile nguo akachoma.
Akakuuliza unaenda wapi?
Akachoma na
Na mamake mother in law, umwambie mother in law kwamba
mi hakuna mtu ninaambia.
so unapigwa upigi nduru kimya kimya tu kiofisa.
Hapana, nikukaa tu hivi, nakaa hivi, napigwa, napigwa, napigwa hivyo, nikulia tu, nikulia, nikulia tu, nilikuwa nalia. Wakati alichoma nguo, nikakaa. Na by the way hata kuna nguo za sister yangu alichoma zilikuwa kwa hiyo box alikuwa amenipea ni babae. Kwa sababu hata sikuwa na nguo mzuri za kuvaa.
Mm. Mm.
Sasa nikaona ai, sitavumilia tena.
Mm.
Mimi niliamua, kulikuwa na kampu ya AP.
Mm.
Kuna mama alikuwa anaitwa mama, alikuwa anaitwa Jane, alikuwa rafiki yangu. Nikabeba nguo na paper bag, nikapelekea ule mama, nikamwambia Jane, mimi nataka kutoroka, nataka kutoka huku kwa sababu hai hiyo kupigwa, hai huyu mtu ataniua.
Mm.
So we nikaa na hizi nguo niende, nitakuja kuchukua hizi nguo.
Mm. Mm.
Mi nikatoka nikaenda, niliacha watoto. Sasa nikaenda hiyo siku ingia kwa soko.
Mhm.
Nilienda market.
Mhm.
Huko baba yetu alikuwa anakaa,
Ulienda na watoto ama uliwaacha?
niliwaacha.
Mhm.
Sasa nikaenda, sasa tukaanza kukaa na msichana mwingine huko market, kwa sababu sikuwa nataka kurudi huko nyumbani sasa. Tukakaa na huyo msichana, tukakaa, nikakaa tena nikarudi kwa huyu, kwa bwana.
Kwa bwana. Mhm.
Nikaendelea kukaa, nikaendelea kulima ile shamba nilikuwa nalima huko. Lakini tu nikifanya kakosa kidogo tu hivi ni kuchapwa. Sasa hata nilikuwa nashindwa, mimi nitamuongelesha namna gani, kwa sababu nikiongea nasema naongea vibaya.
Na ulirudi aje? Mlizungumza aje? Si lazima mlizungumza.
Hapana, nikujileta. Nikujileta, nilijileta mimi mwenyewe.
Akakuona tu, anajua utarudi tu.
Na hapo na kwanza hata alikuwa ananiignore sana. Hata hukuwa anataka kuniangalia kwa sababu pengine alishindwa tu, huyu alikuwa ameenda, ameleta nini hapa tena.
Mm.
Nilikuja tu na nikaendelea kukaa. Sasa na ujue zile nguo sijachukua mahali nilipeleka, ziko tu, niko na kidogo sana.
Mm. So hauna nguo. Mhm.
Sasa zinakaa huko. Tukaendelea. Sasa mimi nikifanya kama kosa tu kidogo hivi ni kuchapwa.
Mm.
Nikifanya kama hivi tu ni kuchapwa. Sasa yeye alikuwa ananichapa.
Na watoto wanaona ukichapwa.
Wanaona. Wanaona. Sasa niliamua sasa na nitoke na niende venye sitawahi rudi. Mimi nilitoka. Kutoka sasa nikaenda nikasema niingie soko sasa. Kwa market yetu hapo karibu.
Mfanye biashara.
Niingia nikaenda kwa mama alikuwa anaitwa Mary, nikamwambia Mary, mimi nimetoka mahali nilikuwa nimeolewa na sina mahali pa kukaa. So wewe uniambie kama utanikubali nikae kwako before nipate pesa nikomboe nyumba. Mary aliniambia hakuna shida. Mimi nilianza kukaa kwa Mary. Sasa hapa kwa soko tulikuwa tunaamka mapema, unaenda unapimiwa nyanya zile kilo unataka, kama ni kilo 10, 20, 30, 50 na vitunguu unauza jioni, mwenye alikupimia na kujia nini? Pesa.
Na Mama Kawira, hao watoto ulizaa wawili ni wasichana ama vijana wawili?
Ni vijana wawili.
Hakuna msichana. Okay.
Sasa mi nikaendelea na biashara yangu hapo nikiwa nakaa kwa huyu mama anaitwa Mary. Sasa siku moja nikaamua zile nguo zangu niliacha kwa ule Jane, wacha niende.
Ziende.
Nikaenda. Nikagonga gonga kwa Jane. Nikamwambia nimekujia zile nguo zangu. Hata before tuongee, ule mwanaume sijui alinionea wapi. Alikuja aligonga mlango nikasikia nimeshikwa shingo. Alinitandika
Kwa Jen.
kwa nyumba ya mwenyewe. Na hiyo kampuni ya AP. Lakini hakuna AP alikuwa hapo around saa hiyo. Alinichapa Lulu, acha nikuambie. Huku ndamu ilikuwa inamwagika, ndamu. Blouse imeraruliwa, matiti iko nje hivi. Wakati nilipata nafasi tu ya kutoroka, nilikimbia, nilikakimbia zile nyumba nilipata imefunguliwa, nilienda nikaingia straight. Nikafunga. Sasa watoto wakaanza kulia huko nje, mwizi, mwizi, mwizi ameingia kwa nyumba yetu. Mama yao akakuja akagonga gonga mlango, akaniambia fungua mlango. Nikamuuliza huyo mwanaume alikuwa ananipiga unamuona hapo? Akaniambia hakuna mtu ninaona. Nikafungua mlango. Sasa damu huku imemwagika, imemwagika. Akaniuliza ni nini? Nikamwambia huyo alikuwa amenioa, lakini nilitoka kwake. Sasa mimi kuna nguo zangu nilikuwa nimeacha kwa mama rafiki yangu, ndizo nilikuwa nimeenda kuchukua. Sasa yeye sijui amenionea wapi, amekuja akaanza kunipiga kwa nyumba ile ya yule mama. Sasa huyo mama akanipea maji, nikaoga ndamu, akanipea blouse yake kwa sababu already hii imeraruka, akanipea nikavaa. Zile hata nguo sikuwa nimechukua kwa njini, kwa sababu hata sikuwa nimemaliza dakika 2 hapo. Sasa nikatoka nikaenda. Nikaenda kwa Mary mwenye sasa nilikuwa nalala kwake. Sasa nimefura huku. Hata nilikuwa kwa soko watu walikuwa wananiuliza nini, nawaambia tu nilichapwa.
Yaani ilikuwa ni kitu cha kawaida sana.
Sasa mimi nikaendelea kukaa kwa Mary. Huyo Mary nilikuwa nalala kwake mpaka nikawa nanunua kitu moja moja.
Kwanza nyumba yako.
Sasa nikaanza nyumba yangu. Sasa nikaanza kukaa kwa nyumba yangu sasa nikikuja kwa soko.
Na roho haikuumi kwamba umeacha watoto peke yao?
Iliniuma, lakini kulingana na ile uchungu huyu mwanaume alikuwa amenipitishia, nilikuwa na hiyo, nilikuwa nimekasirika sana. Nilikuwa nimemkasirikia sana mpaka sijui ni kama hata hii kukasirika nilikuwa nimepeleka mpaka kwa watoto, kitu kama hiyo. Lakini venye tu niliendelea kukaa, sasa nikaanza sasa kusikia kuna kitu na miss watoto wangu. Lakini sasa hiyo barabara yao singekanyanga, kwa sababu straight tu akiniona hivi atanipiga.
Watakupiga.
Kuna ile primary walikuwa nasoma, nilikuwa naongojea kwa barabara, ninaongea na wao. Wakati alijua ninaongea na wao, aliwatransfer kutoka hii primary akawapeleka ingine sasa iko mbali. Sasa hivyo ndio tulipoteana.
Huo ni mwaka gani?
Ai,
Miaka mingi.
mingi sana Lulu.
Mpaka leo.
Sasa unaona huyu firstborn, huyo sasa kutoka wakati huo sijawahi muona, lakini huyu second born I think ndio niko na 10 years sasa mara ya mwisho kumuona, kwa sababu kuna wakati alikuwa anasoma huku Thika.
Nikajua kwa sababu kuna mama nilikuwa napigia simu wa hapo around. Sasa ndio nilikuwa nampigia namuuliza vyenye wanaendelea huko. Sasa ndiye aliniambia kijana alienda college Thika. Nikamwambia nitafutie namba, akanitafutia, akanipea ya huyu kijana second born. Sasa nilimpigia simu nikamwambia nilisikia ulikuja huko, nataka kuja kukusalimia, lakini singetaka baba yako ajue, kwa sababu akijua mimi tunaongea naweza kataa kukulipia school fees.